Kilichofanywa na Boniface Jacob au ahadi aliyoitoa kwa wafungwa walioko gerezani, matumaini aliyoyatoa kwa wafungwa walioko gerezani, ningekusihi mwanadamu yoyote uliye na uwezo wowote, uliye na hali yoyote, usisubiri mpaka uje uingie gerezani, uje utoke na ahadi kama hii. Wanyakyusa anasema kakaka jumo, kwa Kiswahili naweza nakwambia si ya mmoja. Ukiangalia hayo ambayo Boniface Jacob anasema kwamba wayashughulikie mawakili, ujue ni mambo ambayo kama mengi ya hayo si hata makosa, bali ni jamii fulani, wababe fulani ambao wametumia gereza kama pango la kuwatesa, kuwaumiza watu fulani walio wanyonge na walio dhaifu kwa sababu moja ama nyingine, kwa sababu ikumbuke hususan sasa, ingawa wakati mwingi ambao nchi imekuwepo ni kwamba mwenye uwezo kifedha ama kiuchumi ana uwezo wa kumfanya yeyote anayetaka kwa wakati anaotaka, na mtu huyo miaka yote itakayosalia akaishi kwa uchungu, huzuni, maumivu mpaka mwisho wa yote. Na kuwekea kisa cha Boniface Jacob haya aliyoyazungumza, afu baada ya hapo naenda kumwombea maombi kwa Mungu akatimize makusudi aliyo nayo ndani ya moyo wake, lakini pia na mtu mwingine yeyote ambaye utaingiliwa na moyo wa aina hii. Tumsikilize kidogo eneo ambalo mimi namwombea Mungu kwa hilo, lakini pia na wewe utakayeingiliwa na moyo huo, wakiwemo mawakili wowote watakaosimama na moyo huo alio nao Boniface Jacob.
Kwanza nakubaliana na maneno ya watu wahenga wa zamani na wanazuoni. Ukitaka kuifahamu nchi yako tembea zurula. Ukitaka kuijua nchi yako nenda gerezani. Kwa mimi kwenda gerezani kumenifanya niijue nchi yangu. Kuna mambo makubwa kule, nilikuwa kama niko kwenye darasa kujifunza, lakini vile vile nimebahatika kukaa na watu wengine jela, wamenieleza mambo yao mbalimbali, mengine ni ya kutisha na kusisimua. Kwa hiyo naweza nikasema msemo huu nakubaliana nao kwamba ukitaka kuifahamu nchi yako tembea, na ukitaka kuijua nchi yako nenda jela. Mimi nimeenda jela, nimekaa siku, leo ni siku ya 20, naijua nchi yangu kwa maana kukaa kwangu gerezani siku 20 kumenipa mambo mengi ambayo nitayatumia na yatanufaisha Watanzania wengine katika mambo. Lakini vile vile kutoka kwangu jela nimetoa ofa ya kusaidia kesi 20 kwa watu 20 tofauti, kwa maana kuna watu 20 nitawagaia wakili na nitalipa gharama za mawakili ambao wako gereza la Segerea wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali, lakini ambayo mengine hayana dhamana, lakini kwa kuwasikiliza na kujiridhisha kwangu wanahitaji msaada wa mawakili kwa jopo kama nilonalo. Kwa hiyo watu 20 nimewaandika majina na nitakabidhi muda sio mrefu, siku nyingine nitapokuwa tayari kwa mawakili baada ya kuwapa hiyo orodha. Lakini vile vile natoka jela ya Segerea nikiwa nimetoa vile vile ofa kwa bwana jela ya kulipia faini watu 10 na mmoja nimeshamlipia ametoka, watu 9 ambao mawakili wangu vile vile kesho wataenda kumalizia utaratibu wa kulipia faini wafungwa 10, idadi itimie watu 10. Kwa maana yake hiyo ni sehemu tu ya kuonyesha kwamba nimekuwa na jamii nao, nimefahamiana nao.
Baada ya kusikia haya, kabla sijaomba, kuna mtu anaweza akasema Mbarikiwa, lakini na wewe ulikaa jela, we Boni kakaa siku 20, wewe ulikaa miezi 4 na siku 17. Nikujulishe kwamba nilipokuwa jela na mimi nilitoka na majina lukuki ya watu ambao itakiwa niwasaidie. Wapo ambao itakiwa niwasaidie mawakili, lakini wapo ambao ilikuwa hata ikiwezekana nifanye fundraising huku nje, changizo kwa namna moja ama nyingine, ili panapohitaji fedha tu Tutoe fedha. Kwa bahati mbaya mimi nilitoka wakati ambao nilikuwa naumwa, lakini jambo la pili, mambo yangu mimi ni kama wanadamu wa aina nyingi wanaogopa kuwa karibu na mimi, yani ikiwemo mawakili, yani watu wengi mimi wanaogopa kuwa karibu na mimi kwa sababu tofauti na namna zingine na wanadamu wengine ni kwamba mi nakuwa nimenyoka tu kila mahali, nimenyoka tu. Kwa hiyo ikifika mahala ushirikiano wako itatakiwa tuambatanishe na uongo fulani mbaya sana au makusudi fulani mabaya sana, mimi hilo eneo nakuwa siliwezi. Kwa hiyo hilo ndio eneo moja, eneo ambayo lilifanya ni kwame, kwa sababu mimi uwezo wa kiuchumi wangu binafsi kimsingi sina, ila najua wapo watu wanaweza kuniamini wakijua nataka kufanya jambo fulani la huruma kwa watu, lakini toka naumwa. Lakini pia kuna watu ambao wana tahadhari kubwa sana kuwa karibu na mimi, wakiwa mawakili. Tatu, uwezo wa kifedha wa kwamba ningewalipa moja kwa moja sikuwa nao. Na nne ni kwamba mimi kwa sehemu kubwa moyo wa huruma kwa watu walioko magerezani umejikita kwenye maeneo mengi kidogo. Eneo la kwanza, naamini hata waliokosea hawana uovu mkubwa kuliko ambao wako nje. Kwa naamini panahitaji nguvu na huruma za Mungu kupitia kinywa changu na moyo wangu. Ikiwezekana tutafute njia nyingine isiwe ya mateso ya kiwango kile kwa mwanadamu ambao kwa sehemu kubwa wanateswa kiakili, lakini sehemu kubwa nyingine kubwa zaidi, hususan wanaume wengi wao waliofungwa chini ya miaka 30, pia hufanyishwa kazi ambazo hapana mwanadamu hatakiwi afanyishwe kazi kwa namna kama hiyo. Mbili, hulazwa kwenye maeneo ambayo mwanadamu hatakiwi kulala kwenye eneo kama ile. Mara kadhaa nimeandika hata kwenye kitabu hiki kwamba hata ukimlaza, ukamlisha, ukamfanyisha kazi kuku, punda, mbwa, paka, kama vile wakikuona watu wa haki za wanyama wana haki ya kukushtaki. Nikiwa nimeona hayo, mimi naendelea na maombi, naendelea na maombi, naendelea na maneno na majaribio. Najua yataharibu kabisa maisha yangu, yataleta huzuni na uchungu mkubwa sana kwa familia yangu, lakini naendelea na maombi na jitihada za hapa na pale. Moja ije ifanye wanadamu wajue kwamba hawa watu hata kama wamefanya uovu, kwanza tuangalie uovu waliofanya kwenye mazingira gani, kulikuwa na nini ambacho baadhi ya watu hawakutimiza wajibu wao, ikalazimika mtu huyu afanye uovu. Na tukipata jibu la aina hiyo, watu wengi tutagundua kwamba wasingefanya uovu wa aina ile, na ni kwa sababu hiyo hawana haki ya kuwa kwenye mateso ya aina hiyo. Lakini jambo la pili ni kwamba je, hao kweli wamefanya uovu wa kuchukiza sana? Wanaokuwa wamebaka ni uovu wa kuchukiza sana, wanaokuwa wamelawiti watoto, wanaokuwa wameua mtu ni uovu wa kuchukiza sana. Lakini je, hao walioko nje hawajalawiti, hawajabaka, hawajaua? Wengi wameua. Kwa nini hao wachache wawe mbuzi wa kafara? Kwa nini tusitafute njia kama ni wauaji wote wakae ndani, kama wengine wako nje, basi na hawa tutafute njia kuwadhibiti kama hawa ambavyo pengine tunahisi tunaamini hawaui tena na tena. Na njia ya tatu nayoamini ni hata kama kutakuwa na kitu kinachoitwa gereza, lakini mwanadamu atunzwe kama mwanadamu, ama mwanadamu atunzwe kama impasavyo mwanadamu kutunzwa. Si hivi mambo yalivyo.
Baada ya kuona nimeshindwa yote ambayo Boni hapa anayaahidi, ili anamwombea yeye na mtu mwingine yoyote, walau waendelee. Tukishindwa kuokoa kwa ujumla, ninaotaka mimi walau kawepo ka kipande takako shughulika nako. Mimi niliamua kuandika kitabu hiki. Niliamua kuandika kitabu hiki, kitabu cha Mcha Mungu kutoka Gerezani, ambapo nisema wanachofanyiwa wafungwa na mahabusu ndio uhalifu mkuu au dhambi kubwa au makosa makubwa kuliko hata makosa au dhambi walioifanya kwa waliofanya kweli. Nimeandika kitabu hiki, nilimkabidhi mkuu wa mkoa, nikiamini nilikabidhi serikali. Natamani haya niliyoeleza hapa nyuma yafanyiwe kazi. Sasa humu nimeandika na kwa vina uchungu, kero, mateso, maumivu, karaa, dhuluma, uonezi dhidi ya ubinadamu unaofanya dhidi ya mfungwa, nikiamini siku moja atainuka Farao asiyemjua Yusufu, atakuja kufanyia kazi haya ambayo nimejaribu kuyachambua kwenye kitabu hiki. Lakini wakati huo huo pia naamini nikipata nguvu ya aina yoyote, kwa baadhi ya wafungwa wamejua nimejaribu hiki ambacho anasema Boniface Jacob kwa njia nyingine, na wengi wao mimi ni faraja yao. Asilimia kubwa wakitoka gerezani lazima wanitafute kwa simu ama waje mahali nilipo, ingawa wengi wao hutishiwa kwamba kuwa karibu na Mbarikiwa ni kuwa karibu na kifo au kuwa karibu na kurudi tena gerezani. Ili hali siwafundishi kuiba, siwafundishi kulipa kisasi, siwafundishi kuenda kuua mtu. Nawafundisha kama kuna ubaya wote wametenda wasirudie tena, lakini tutafute kwa pamoja njia za kuwaokoa na kuwasaidia wengine wanaoonewa na kuteswa. Namwombea John Boniface Jacob maombi juu ya moyo alio nao na mtu mwingine yoyote. Lakini pia kabla sijaomba, ni kuhamasishe wakili yoyote, usiwe umekaa kijiweni kwa sababu hupati kazi. Kabla hujapata kazi ya kulipwa, ni kusii jitolee, nenda gerezani, katafute watu ambao wanalia hawana tu mtu wa kuwategulia mtego wa kisheria. Lakini kwa sababu mara nyingi unapokuwa na huruma ni kifo, na sidhani kama kwa kipande kubwa pana wanadamu wengi mko tayari kufa kwa ajili ya mtu mwingine. Lakini acha niombe uliye na mbegu kidogo ya huruma, Mungu aiuishe kwa kusikia haya uliyosikia kwa Bon, lakini Mungu aiuishe pia ikiwa umenifuatia kwa namna yoyote. Naomba sasa. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye neema, mimi ni mtu wako. Naamini kabisa pamoja na kuniacha katika wakati huu, umeniacha katika hofu na uchungu na maumivu haya, na ya kwamba hujatoa suluhisho na jibu lolote juu ya madhira mabaya yanayoendelea kunikuta. Lakini hata hivyo naamini bado Mungu unanisikia, unaniona, na ndio maana sijaacha kuendelea kuomba na sitaacha kuendelea kuomba. Mungu, wewe si Mungu wa mtu aitwaye mchungaji, kuhani au Mkristo. Wewe ni Mungu wa mtu mwenye tabia za Ukristo ama za Kikristo. Ndio maana mtu mmoja alipopigwa na majambazi wakamwacha katika hali ya kufa, wachungaji walikuja wakapita pembeni, wakasema wanaenda kumwombea katika ulimwengu wa roho. Mlawi akaja akapita akasema naenda kumwombea katika ulimwengu wa roho. Lakini alipita Msamaria mwema mmoja ambaye hakuwa na sifa za Uyahudi, Ukristo, Uisraeli, uchungaji ama uaskofu. Yeye alitoa mali yake, yeye alitoa muda wake, yeye alijihatarisha akawa tayari kuuawa na majambazi wale, Kama wangekuwa jirani. Akamwokoa yule mtu katika maeneo yale, akamhudumia. Nawe Mungu ulisema mtu yoyote ambaye anataka kuonyesha utakatifu afanye vile alivyofanya Msamaria yule. Mungu, ucha Mungu kwa wewe ni matendo mema na matendo ya huruma. Ucha Mungu kwa wewe ni mtu kuwa tayari kupoteza uhai kwa ajili ya rafiki zake ama kwa ajili ya watu wengine, kama wewe ulivyotoa uhai wako kwa ajili yetu sisi. Ndugu huyu Boniface Jacob ameonyesha matendo ya huruma akiwa katika dhiki na maumivu haya. Naamini maneno yake yatatengeneza mtu mwingine, watu wengine wawili watatu wataingiliwa na huruma. Huyu Boniface Jacob na mwingine yoyote atakayeingiliwa na moyo wa huruma, namweka kwenye mikono yako. Naomba mapenzi yako juu ya maisha yake yakatimie. Kajalize ukazidishe huruma zaidi. Ni kweli nchi, dunia imegeuka kabisa, na wanadamu wanaamini hakuna tendo la huruma litabadili mioyo ya makatili, wazurumaji, watesaji. Na kwa kadri watakavyotokea wanadamu wenye huruma, watesaji, watekaji, wauaji wanajiona ndivyo watazidi kuwa na mioyo mibaya zaidi na kuumiza watu wengi zaidi. Hata hivyo, wanadamu wengine itatupasa tusigeuke, tuendelee kuonyesha matendo ya huruma. Inawezekana, upo wakati Mungu utatuhurumia. Namweka mkononi mwako Boniface Jacob, mawakili wote wenye moyo wa kupigania haki, moyo wa kujitolea, kuwa tayari kupoteza uhai wao, kutumia taaluma yao pasipo malipo, ili wamwokoe asiye stahili kuwa katika mateso na maumivu anayeweza kuwepo. Maombi haya ni matupu kabisa, mepesi, lakini Mungu kwa rehema na neema yako yapokee katika jina la Yesu, amen.